Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. I hope siku yako itakuwa imeenda fresh kabisa na pia natumai weekend yako pia itakuwa inaelekea kuisha vizuri kabisa kwa sababu tumefika mwisho wa weekends, kesho tunarejea makazini. Sasa tuko na story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale. Ni story ambayo imetusikitisha kiasi kikubwa kwa sababu mtu anapoamua kujitoa kuweza kusaidia watu kwa namna moja ama nyingine huwa anakuwa amedhamiria, na unapotoa msaada ni kitu ambacho hata kwa Mwenyezi Mungu malipo yake yanakuwa makubwa sana. Lakini pale unapotoa msaada alafu unakwenda kinyume na matarajio ya kile ambacho ulikipanga huwa kinaumiza kiasi kikubwa. Nikufahamishe tu kwamba kila inapofika tarehe 2 ya mwezi wa 10, Diamond Platnumz huwa anasherehekea siku yake kuzaliwa. Na mwaka huu 2019 rasmi atatimiza miaka 30, alikuwa na miaka 29, si ndio? Anaelekea miaka 30. Sasa mwaka jana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2018 alitimiza miaka 29, na nakumbuka tarehe 5 ya mwezi huo wa 10 aliweza kusherehekea birthday yake kwa namna tofauti sana. Aliweza kujitoa kusaidia watu wasiojiweza, na kama unakumbuka alifanya hafla fulani hivi pale nyumbani kwao Tandale. Alirudi kule alikozaliwa na kuweza kwenda kutoa misaada mbalimbali. Miongoni mwa misaada ambayo alitoa, aliweza kutoa bima za afya kwa watu zaidi ya 1000. Aliweza kukarabati shule aliyosoma iliyoko pale Tandale na shule za jirani, lakini pia aliweza kutoa pikipiki 20 kwa vijana waweze kujiendeleza na kujiajiri. Lakini mbali na hapo, aliweza kutoa ule msaada kwa yule mama, kama unakumbuka alikuwa ni mlemavu wa mguu, aliweza kumpatia bajaji. Ni mama ambaye alimuona katika kipindi chake cha TV akaweza kuguswa, akawa amempa msaada, na kiukweli ilikuwa ni jambo zuri sana. Mbali na kutoa bajaji kwa yule mama mlemavu, lakini pia alitoa pikipiki 20 kwa vijana ambao wako pale na walikuwa wana uwezo kujiendeleza ili kuweza kuzalisha. Na alivyotoa zile pikipiki alisema kwamba anatoa ili watu waweze kuzalisha na ziweze kuzaa, wazidi kujiajiri watu tofauti tofauti, na wengi mwisho wa siku vijana tofauti tofauti wana ajira. Na amewahi kukiri mara nyingi sana Diamond Platnumz anasema kwamba ni mtu ambaye ametoka katika maisha ya chini sana, kwa hiyo huwa anapenda kile anachokipata gawane na maskini wenzake, watu wasiwe tegemezi, watu wasiwe ile tu wao wanakuwa wanaomba, ila anakupa ndoano. Sio kwamba kila siku atakuwa anakupa samaki. Unajua mtu anayekupa ndoano ni mzuri kuliko ule mtu ambaye anakupa samaki kila siku. Siku ya asipoenda kuvua wewe utalala njaa. Kwa hiyo anakupa ndoano, hata siku ya asipokuwepo utakuwa umepata akili, utaweza kuvua samaki na maisha mengine yataendelea. Kwa baada ya kutoa zile pikipiki, kuna taarifa ambazo zimekuwa sio nzuri zimetufikia kupitia kwa meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale. Amesema kwamba zile pikipiki zimepigwa, yani zimeenda kombo. Unajua ile mtu unatoa kitu unatarajia watu waweze kujiendeleza, lakini mwisho siku watu wachache wasiokuwa na maadili, watu wasiokuwa na moyo wa huruma wamezipiga zile pikipiki juu kwa juu, msaada hujafika eneo husika. Sasa hapa tunabaki tunajiuliza, ina maana Diamond Platnumz hakukabidhi ile indirect, yani ile hakukabidhi ile direct moja kwa moja kwamba jamani nyie si ndio kikundi hichi mko 20 au mko ngapi, pikipiki hizi hapa. Inaonekana kwamba zile pikipiki alizitoa zikapitia kwa watu, na hii ni jambo la kawaida sana katika mitaa tofauti tofauti. Unapoenda katika mtaa huwa kuna ule uongozi, aidha ni serikali ya mtaa, aidha ni serikali ni kikundi ambacho kimejiunda, wanakuwepo mwenyekiti, sijui katibu na nani na nani, au labda mkuu wa wilaya husika, mwenyekiti wa nani wa mtaa husika. Sasa yaweza kuwa vile vitu alivitoa kwa mlengo huo na mwisho wa siku imekuwa tofauti, kitendo ambacho baadhi ya watu kimewaumiza na kuona kwamba binadamu tumekosa utu, tumekosa binadamu. Yani mtu anajitolea ili kuweza kuwaendeleza. Unajua katika jamii zetu kuna vijana wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine riziki inakuwa mtihani, na anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, ila mara nyingi riziki zetu zinapitia kwa watu tofauti tofauti. Sasa pale ambapo Mwenyezi Mungu anakupa riziki alafu wewe pia unakuwa ni mtu ambaye bado hujaihitaji ile riziki kuifanya kwa namna tofauti tofauti. Yaweza kuwa hawa waliopiga pia wangekuwa ni miongoni wa watu ambao wangeweza kunufaika na ule mradi wa pikipiki ambao Diamond Platnumz aliutoa kama msaada, lakini mwisho siku ndio imekuwa hivyo. Babu Tale anasema kuna wapigaji wachache ambao wamefanya uhujumu kwa namna hiyo, wameweza kuzihujumu hizo pikipiki na kuweza kujinufaisha wao kama wao, hawajaweza kuwapa wengine. Babu Tale alikuwa akifanya interview na gazeti la Mwananchi na akasema kwamba kwa kifupi naweza kusema watu wasiokuwa na nia njema na maendeleo wameamua kugawana pikipiki hizo. Tumejaribu kufuatilia tukaona tutajenga uhasama bure, wakati lengo letu lilikuwa ni kutoa msaada, alisema Babu Tale kipindi akizungumza na Mwananchi. Na kitu ambacho anakisema kwamba wao kama wao walivyozitoa zile pikipiki na kusikia kwamba taarifa kwamba zimepigwa, watu wachache wameweza kuzigawana, walifuatilia, lakini mwisho siku kama vile wanazungushwa na wakaona bora waache, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kutoa msaada. Mwisho siku wanaweza wakatafsirika tofauti kwamba walikuwa wamezitoa ili kuweza kuwaingizia pesa au la, lakini mwisho siku wao walitoa kama msaada.
Msaada na watu wasiokuwa na nia njema wameweza kuzigawana, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu ambao kimewaumiza kiasi fulani, kwa sababu mtu anapotoa kitu kwa minajili ya kuweza kusaidia watu inabidi kiende kwa watu husika. Sasa mtu katika misaada, kuna misaada mbalimbali ambayo inakuwa inatolewa katika maeneo ya watu wasiojiweza, watu wenye uhitaji maalum. Mtu anaweza kaja akatoa sukari, akatoa mchele, akatoa ngano, sijui akatoa nguo, akatoa mafuta, akatoa pesa taslim, lakini zote unakuta wale watu ambao wapo katika mamlaka husika wengine wanakuwa wanazipiga. Bado Tanzania au bado kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na maadili ambayo sio mazuri, wanaendelea kufanya vitendo ambavyo sio vizuri. Kiukweli mtu anapotoa msaada ni lengo la kumfanikisha yule aliyetoa. Unajua mtu anapotoa anahitaji na yeye basi wapatikane watu ambao watakuwa na shukurani juu yake, watu ambao maisha yao yanaweza kaenda tofauti. Yani mtu alikuwa hana uwezo, hana pa kuingizia kipato, lakini aweze kusomesha watoto wake, aweze kulisha familia yake, aweze kujenga maisha yake, na akienda mbele akirudi nyuma anajua kabisa Diamond Platnumz aliweza kunipatia pikipiki hii, leo imenifikisha hapa, aliweza kutupatia kikundi chetu pikipiki, kimetuingizia shilingi kadhaa. Lakini wanapatikana watu wachache wasiokuwa na maadili, wasiokuwa na nia njema, wanafanya vitendo kama hivi. Kiukweli ni kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kimewaumiza sana, na si kitendo cha kiungwana. Hata kama ungekuwa ni wewe umetoa kitu kama hichi, roho yako inauma. Sema katika kurudi kudai tena inakuwa mtihani. Waliona bora waache, kwa sababu wanaweza wakaambiwa kwamba walitoa kwa minaji ya kuweza tena kurudi kudai au inakuwaje. Lakini ni kitendo ambacho kimeumiza baadhi ya watu na kukemea sana, na kiukweli jamii tuende tunabadilika. Ikifikia wakati unaona pana uhitaji wa mtu kupata kitu fulani, basi tuwe ni watu wenye huruma na moyo wa kusaidiana. Tusiwe ni watu ambao tunakuwa tukishapewa kitu tena mara kinapita huku kinaingilia huku, inakuwa sio vizuri. Kwa kitendo kama hichi kinakuwa kinaumiza kiasi fulani. Watu ambao mnafanya hivi, jamani, muache, si kitendo kizuri kabisa. Kitu kama hicho hakipendezi hata siku moja. Kwa hiyo ni kauli ambayo alitoa Babu Tale kuweza kuelezea namna ambavyo zile pikipiki 20 zilivyopigwa. Da, mtihani huu. Unakuwa sasa unaanza, ina maana ikitokea tena mtu mwingine anataka kuleta msaada, mpaka mtu anakuwa anaogopa, sababu anasema nitapeleka tena sehemu fulani zitapigwa. Mwisho siku tunakuwa tunashindwa kusaidiana, ile mioyo ya kusaidiana inaondoka kabisa, kulingana na watu ambao tumekosa binadamu, tumekosa utu. Da, kiukweli tuweni ni watu wenye utu, tuache hizi tabia jamani, si tabia nzuri hata kidogo. Wale watu ambao mmefanya hivi, basi siendelee kufanya hivi tena, sio vizuri. Haya bwana, ni taarifa hiyo ambayo nilikuwa nimekuandalia kukuletea. Kwa upande wako unaweza kudropisha comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza na kuweza kutuambia. Lakini ikumbukwe, imekuwa sio mara ya kwanza wala mara ya pili kwa Diamond Platnumz kuweza kutoa misaada kwa namna hiyo. Amekuwa akitoa misaada mbalimbali, kila mara nyingi anapokuwa ana show za mikoani au Dar es Salaam hapo hapo huwa anatoa. Nakumbuka hata katika birthday yake mwaka juzi alienda pale Mwananyamala Hospital, alitoa baadhi ya vitu, alitoa kwa wazazi, akaweza kuwapatia pampers zile, akawapatia sabuni, akawapatia mafuta. Lakini pia kama unakumbuka alivyoenda kule Sumbawanga mkoani Rukwa, alivyoenda kule Sumbawanga mkoani Rukwa kwenye ile Wasafi Festival, aliweza kuahidi kujenga ile shule, akasema atatoa milioni 50, lakini pia aliwapa baadhi ya watu ambao hawakujiweza misaada tofauti tofauti. Zesemu alivyoenda Zanzibar, aliweza kwenda hospitali. Nakumbuka hata kuna yule mtoto ambaye alipewa jina la mtoto wake wakamuita Latifa, aliweza kumpatia msaada yule mtoto, baadhi ya wazazi pale hospitalini akamwapa msaada. Nakumbuka hata aliwahi kufika Mwanza katika Wasafi Festival pia alitoa msaada wa chakula kwa watu wasiojiweza, akawapa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo imekuwa sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuweza kuguswa na jamii na kuweza kurudisha fadhila kwa watu ambao wamemfikisha hapo. Amekuwa ni mtu wa kutoa mara kwa mara, lakini ndio hivyo sasa, watu wanaenda wanamvunja moyo. Unajua ile unapokuwa unatoa alafu unaona kile ulichokitoa kinakuwa hivyo, muda mwingine unavunjika moyo, lakini tunamsihi na kumweza kumwambia usiweze kuvunjika moyo katika hili, aendelee kutoa. Wapo wachache ambao wanakuwa wamekosa ubinadamu na wanakuwa hawana nia njema, wanaweza kuhujumu vitu kama hivi, lakini wapo watu ambao wanapeleka misaada directly na inafika kwa walengwa na inaweza kuwasaidia, na dua nyingi tu wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu ili kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sio ni mtu wa kukata tamaa, aendelee kutoa, na tunaomba hata Babu Tale pia afikishe hili, wasikate tamaa, waendelee kutoa, kwa sababu faida wanasema, kwa sababu njia ya kupata ni kutoa. Wewe hata wewe pia mimi nakushauri toa sana. Ukiwa unatoa utakuwa unapata mara nyingi. Yaani ukiwa na hichi unatoa kwa watu, tena toa kwa watu wenye uhitaji, sio utoe kwa mtu ambaye unaona kabisa ana uwezo wa kupata hata kile zaidi ya unachompa. Kwa hiyo ukiwa unatoa mara kwa mara, mwisho siku unapata zaidi na zaidi. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na big thanks kwa ambao umeendelea kusubscribe na kutupisha comment zako katika stories zetu mbalimbali. Karibu jisikie.
11. Na hivi vyote sio kwa sababu eti mtu ana mafanikio sana, hapana. Lakini kidogo unachokipata unakula na wenzako, lakini ukiacha hivyo pia kuwa kwanza na timu nzuri na kuwa nyuma. Kuwa na washauri wazuri, kuwa na watu tofauti tofauti ambao wanaweza kukusaidia kuwezesha, sio tu kukushabikia kimuziki wakakushauri mkanywe pombe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.